Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kuwapa mafunzo mbalimbali ambayo tunatoa kwenye hii channel. Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel hujasubscribe, hakikisha unabonyeza subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Sasa hapa leo mbele yenu kuna somo ambalo tunaenda kujifunza jinsi ya kuitumia hii application. Ni application nzuri mno, na pia vile vile kama unapenda haya masomo usisahau kubonyeza alama ya dole gumba kuonyesha kwamba umelike. Hii application inaitwa FOMO. FOMO ni application nzuri sana inayokuwezesha wewe kuweza kutrade meme coins kwa wepesi zaidi kuliko application yoyote unayoifahamu wewe, ambako humu ndani una uwezo wa kununua token katika chain yoyote kwa kutumia hii app. Cha msingi unachotakiwa kufanya kujisajili, na huku kujisajili kwenye hii application, ukibofya link ambayo iko chini ya hiyo video description, unatakiwa ujisajili kwa kutumia Gmail yako au Apple account yako, App Store account yako. Kama huna App Store, basi unaweza ukatumia Gmail account yako, manake email uka sign in safi kabisa, na utaona invitation code yangu iko hapo imeandikwa Mtatuzi 1P. Hiyo ndio invitation code yangu. Ni application nzuri sana kwa wale ambao watu wanao trade meme coins. Itakuwezesha wewe kuweza kupata meme coins na kuweza kujua kama meme coins hii ni scam au sio scam, kwa sababu wana security feature yao ambayo ina scan hiyo coin, na pia vile vile humu ndani utaweza kuwapata top traders, umeona ambao watu wana trade hiyo token au hizo coin, utaweza kuwapata humu, na pia unaweza ukawafollow kwenye hii app ambayo nitaweza kuwaonyesha hapa. Kwa hiyo kama hapo unavyoona hapa nipo kwenye home page. Hapa nipo kwenye home page katika upande wa tokens kama unavyoona hapo, na pia hapa sehemu hii hapa ni sehemu ya kuweka watch list yako. Kwa mfano unataka kuangalia labda token ambazo unazifuatilia token. Kwa mfano kama mimi hapa nimeweka watch list yangu, kuna token hii Salary Cat, kuna hii Pons, kuna hii Tiger na kuna nyingine ambazo nilizitrade hapa ambazo nimezihold. Kuna hizi nyingine zimeshuka sana. Hapana, hapa nilikuwa nafanya majaribio jinsi ya kuitumia hii app, lakini nimeielewa. Kwa hiyo hapa sasa hivi ni mwendo wa kutrade meme coins kwa kutumia hii app. Kwa hiyo nimeona nisinufaike peke yangu, ni share na nyinyi wadau mnaopenda kutrade meme coins. Najua wapo watu wengi, meme coins ni utajiri, meme coins ni pesa, hasa unapokuwa una maarifa. Kama una maarifa sahihi ya kutrade meme coins, kama unaona hawa top traders, weekly top trades, watu ambao wamefanya vizuri hawa ni watu ambao wametengeneza pesa. Sasa hapa watchlist ndo kama hivyo unavyoona token ambazo unaweza ukaifanyia analysis ukaiona nzuri ukaiweka kwenye watchlist yako. Kwa mfano kama hii Salary Cat tu kwa hapa imepanda ndani ya masaa haya 24 imepanda kwa namna hiyo, lakini ukipiga hivi ukigonga yenyewe itaweza kukuonyesha hapo imepanda kwa kiasi gani. Umeona kama mimi hapa unaona nilitrade, nilinunua za $2 tu pointi ngapi, na hapa kidogo imeshuka. Kwa hiyo jinsi inavyozidi kupanda na kushuka, basi hapa portfolio yangu utaona inaongezeka. Na uzuri wa hii hapo ni kwamba yani unauona pia watu ambao wametrade hiyo tokens, umeona . Kwa mfano kama huyu ametrade token hiyo, umeona ameingiza profit ya asilimia hizo hapo 187. Huyu hapa ametrade token hiyo, na pia comment watu wanavyokuwa wanaelezea, wanavyoielezea hii token hiyo coin, unaona. Na pia huyu una uwezo ukampiga ukapiga namna hiyo ukaweza kufollow dashboard yake na kuweza kuona jinsi alivyo trade hiyo token, umeona transaction alizozifanya kwenye hizo token, umeona amenunua za dola ngapi hivyo, unaona yani, umeona . Pia unaweza ukaona mpaka sasa hivi profit ambayo ameingiza, ametumia, amewekeza dola kiasi gani kwenye hiyo token, dola 3,000, umeona , dola 3,000 amenunua hiyo entry, aliingia wakati hiyo token ikiwa na market price hiyo hapo, sasa hivi iko milioni 1. Kwa hiyo kama unavyoona yupo kwenye faida hapa ya asilimia 178, umeona . Kwa hiyo unaona kabisa uzuri wa hii hapo jinsi inavyokuonyesha hapa. Kwa hiyo wewe pia kama unataka kumfollow huyu mtu unaweza ukabofya hapo ukamfollow fresh kabisa, umeona ?
Namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni feature mojawapo nzuri ambayo pia unaweza kuona comment zao jinsi wanavyozungumzia hiyo token, wanaielezea vipi. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni namba moja, na pia unaona token inavyofanya hapo, umeona kwenye live, kwenye one hour, kwenye all time unaweza ukaona hapo, ukipiga hapo all time utaona imepanda kwa muda gani, umeona toka imetradiwa hiyo, umeona all time manake hapo hapo nipo kwenye all time, nikipiga one hour utaona inavyofanya performance yake hivyo, na trading volume pia unaona hapa trading volume kwa masaa 24 imefika milioni 2 na laki nne hiyo, umeona. Kwa hiyo hii ndo uzuri wa kuitumia hii hapo, ni rahisi mno, umeona. Pia vile vile unaweza ukaona token hapo zipo hizi hapa ni zile common token au coin ambazo zipo maarufu zinafahamika. Kuna BTC, kuna Ethereum. Unaweza pia ukaangalia hapo trending ambazo zina trend upande wa meme coins, unaweza kuona hapo zinazo trend sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia token. Umeona kama hii Salary Cat, changalia ilivyopanda. Salary Cat inapanda na kushuka toka imekuwa listed, imepanda kwa takriban asilimia 44,000. Sasa kama ulikuwa umeiwahi hiyo mapema, unakuwa umetengeneza kibunda cha kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaipiga hiyo token na pia ukaangalia holders, watu wanaoihold hiyo token kama hivi, ukaweza kuona nani ambaye yupo kwenye profit, nani ambaye yupo kwenye loss, hivyo hao ma holder hawa wote hawa ni watu ambao wametrade hiyo token, wamehold. Kwa hiyo hii ni uzuri mojawapo ya kuitumia hii app, na pia una uwezo wa kuwafollow hawa matrader. Pia unaweza ukaona most held tokens, watu ambazo wamezishikilia, yani watu wamezihold token nyingi ambazo watu wamezihold. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaangalia, ukiona nzuri ukainunua. Kwa mfano kama huyu Anthem unaona watu wengi wamehold hiyo, umeona. Kwa hiyo unaweza kuona performance yake hapa inavyofanya kwa masaa 4, umeona, one day unaweza ukaona hapo performance yake, na pia unaweza ukaona matrader ambao wamenunua hiyo na wapo kwenye profit kubwa kabisa. Angalia, ndio maana nasema kutrade meme coins ni utajiri kama unavyoona hapa, watu wapo kwenye profit ya kufa. Mfano kama huyu ukitaka kumwangalia alinunua za bei gani, utakuja kuona hapo. Ukipiga hapo itafunguka namna hii, unapiga hapo kwenye share uweze kuona aliwekeza dola kiasi ngapi kwenye hii token. Umeona aliweka dola 29,500 alinunua hiyo token, na mpaka sasa hivi umeona hiyo token alinunua kwenye market cap ya milioni 7.7 na sasa hivi ipo kwenye milioni 192.7. Kwa hiyo imepanda kwa asilimia hiyo toka alivyonunua. Kwa hiyo umeona hiyo ndio faida ambayo ameipata. Amewekeza dola 29,000 lakini amepata dola ngapi? Dola 702,893. Kwa hiyo unaona ni utajiri ambao kuna watu wana pesa kweli kweli kwenye kutrade meme coins. Sasa ukiwa na utaalamu nao, ukiwa na machimbo mazuri, basi una uwezo wa kufanya hivyo. Huyu mtu kama umempenda, unaweza ukamfollow anapokuwa na trade token yoyote, basi unakuwa unapata notification kwenye hii app. Umeona eh? Kwa hiyo hii ndio uzuri wa kutumia FOMO kuweza kutrade meme coins zako. Umeona pia vile vile sio lazima utrade token za humu. Umeona pia unaweza ukaja hapa sehemu ukaangalia graduated token zile ambazo ndo zime graduate sasa hivi hapa, umeona eh? Hizo hapo graduated, zime graduate maana yake hizo tayari zinaingia kwenye exchange, kwenye either pump fund au nini kwa watu kuweza kutrade, umeona eh? Kwa hiyo hapo unaweza ukaifuatilia token ukiona nzuri ukaifanyia analysis. Kwa mfano kama hii unaweza ukaipiga namna hiyo hapo ukaicheki ukaona jinsi inavyofanya toka imekuwa listed, watu ambao wameitrade, umeona eh? Hivyo yani namna hiyo, umeona eh? Na pia vile vile sio tu una uwezo wa kutrade, umeona, una uwezo wa kutrade token ambazo pia unaweza ukaona hapa upande wa gainers zile ambazo zimepanda vizuri, umeona zimefanya vizuri gainers. Ukipiga hapo gainers, nadhani unaweza ukaona, ngoja tupige hapa gainers. Hizi ni graduated, tuone gainers zile ambazo zimepanda. Ukipiga hapa kwanza, mbona imestack fulani hivi, na screen imestack. Ehe, kama tunavyoona hapo gainers zimefunguka. Kwa hiyo unaona zile ambazo zimepanda kwa ndani ya masaa 24 kwa siku ya leo.
Umeona eh? Hizo ndo zimepanda, umeona eh? Green green tu. Kwa hiyo kama ulikuwa umenunua ukahold, basi sasa hivi unakuwa upo kwenye profit. Umeona eh? Pia hapa wanaonyesha weekly watu ambao wapo kwenye profit kubwa ambao ni matrader hawa wote hawa unawaona hawa juu hawa. Hawa wote ni matrader, umeona eh? Wenye six figures wanaomiliki mamilioni ya pesa kwa kutrade meme coins. Kwa hiyo ni app nzuri pia, unaweza ukatrade stock hapa, umeona kuna stock indices, ni wewe mwenyewe. Umeona eh? Indices unaweza ukatrade huko, ukatrade commodities, ukatrade pre IPO, ukatrade FX humu current za FX. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe inategemea unataka kutrade tokens za namna gani. Na pia vile vile una uwezo pia wa kutrade token yoyote kutoka kwenye DEX yoyote. Kwa mfano na hapa natoka naenda kwenye DEX Screener kuchukua labda coin kwenye network ya Ethereum, umeona kwenye DEX Screener nitaenda pale. Nadhani hapo wadau tunaelewana. Ndio maana nikasema niifundishe hii app ili watu waweze kuijua jinsi ya kuitumia hii app. Ni mzuri mno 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 kwa wale wapenzi wa kutrade meme coins, itawasaidia sana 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 hii app. Ukitaka kujisajili kwenye hii app, link iko chini ya video description. Utatumia kodi yangu hapo ni mtatuzi 1P, basi utaweza kutrade. Sasa hapa na pia unaweza ukatrade tokens, ukaangalia tokens ambazo zina trend kwenye Robinhood coins. Unaweza ukapiga hapo namna hiyo, ukapiga pale ulikoandika Robinhood, ukaziona hizi ndio token ambazo zina trend kwenye Robinhood. Angalia kuna hiyo taa, umeona eh? Zina trend sasa hivi Lima Ufao, umeona eh? Zina trend kwenye nini? Kwenye Robinhood. Ukipiga hiyo hapo unaweza ukapiga ukaweza kuiangalia jinsi inavyofanya trend yake, inapanda au inashuka, umeona matrader walio trade hiyo token na kama wapo kwenye profit au wapo kwenye loss, unaweza kuona, umeona namna hiyo, umeona. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa kuitumia hii app, wa kuitumia nini hii application ni mzuri mno, umeona eh? Hapa nilikuwa nataka niwaonyeshe jinsi ya kuweza kwenda kutumia kwenye DEX Screener. Ngoja nitatoka hapo na kuja huku kwenye DEX Screener, umeona? Nikishakuja hapa kwenye DEX Screener itafunguka na kuja sehemu ya home hapa, napiga namna hii. Hapa niko kwenye DEX Screener. Kwa hiyo kwa mfano labda nataka ni trade token ya kwenye network yoyote unayotaka wewe, labda umefanya analysis umeona, umeona huku ilikuwa ambako kutaka ku trade token ya Ethereum, basi lazima uwe na Ethereum kwenye wallet yako na nini, lakini kwenye ile FOMO application ya FOMO hauhitaji Ethereum wala Solana wala nini, kule unahitaji USDC tu, uwe na USDC, una uwezo wa kutrade token yoyote kwenye network yoyote. Kwa mfano hapa labda tutafute token ambazo zipo kwenye network ya Ethereum. Umeona eh? Network ya Ethereum, ngoja tuangalie hapa. Tutafute blockchain ya Ethereum, umeona ambazo una uwezo wa kutrade. Kwa mfano ngoja nije hapa nende kwenye filter hapo, sawa, na kuja kwenye filter nachagua DEX hapa, labda nachagua DEX ya Ethereum halafu na save, umeona, na apply. Utaona zitakuja token za kwenye network ya Ethereum, umeona eh? Kwa mfano hapa sasa unaangalia token ambayo nzuri, labda umeshafanyia analysis, umeona kuna token nzuri unataka kuitrade, umeona eh? Kwa hiyo huku unakuja una copy tu, kwa mfano unakuja una copy tu address yake. Kwa mfano labda unataka recent, ukipiga hivyo ukataka labda ya masaa 2 unaweza ukaziona hapo, umeona eh? Kuna hiyo ina masaa 13, kwa hiyo unaona time zinakuwa zinapungua. Kwa mfano hapo unaweza ukaangalia ambayo imefanya fanya vizuri kidogo, umeona eh? Kuna hii Oscar, umeona eh? Kwa mfano labda hii hapa Oscar, ukipiga namna hiyo inafunguka, umeona eh? Unaiona hapo jinsi inavyofanya, liquidity imekuwa locked, umeona eh? Unakuja una copy contract address hapo ukikopi unatoka hapa unakuja kwenye Robinhood kwenye hii FOMO application ya FOMO unapiga search, una paste hapo, una paste hiyo address hapo. Ukipaste utaona inafunguka kama hivyo, umeona inakuelezea hapo warning, wanakupa warning, umeona eh?
Unaweza ukazisoma warning kwamba token transfer can be paused by the creator preventing you from selling, low volume token has low volume over the last 24 hours. Umeona? Kwa hiyo hivi hii tu ni security nzuri, unaweza ukaona kumbe hii coin haiko vizuri, unaachana nayo, unatafuta coin nyingine ambayo iko vizuri, sawa. Unakuja tena hapa kwenye Dex Screener, sawa, unatafuta token nyingine ambayo unaona iko vizuri, umeona eh? Iko vizuri ambayo una uwezo wa kuitrade, sawa. Kwa mfano tuangalie token gani? Kwa mfano kama hii hapa Gold, tuiangalie hii hapa Gold, unaiona hiyo jinsi ilivyo, ina liquidity pool ya kutosha hapo, umeona eh? Kwa hiyo ukishuka hapa chini unaweza ukaona na siku 25, 3 warnings wamekupa hapa kwenye Dex Screener. Kwa hiyo wewe unataka kuitrade ukaikopi namna hiyo, ukaja huku kwenye Robin, kwenye token ya kwenye hiyo application ya FOMO ukapaste ile contract address, basi itaweza kufungua ile token namna hiyo, umeona eh? Hapo pia wanakupa tahadhari, umeona warning, alafu buy, deposit to buy haipo hapo. Kwa hiyo ukiangalia unsellable token wanakuambia kabisa hii token hauwezi ukaiuza ukinunua, mintable token, unverified token. Kwa hiyo unaachana nayo, umeona eh? Kwa hiyo ni app nzuri ambayo inakuwezesha wewe kuweza kuepuka scam token nyingi sana ambazo light kama usingeitumia hiyo hapo ungeweza kuzinunua tu, umeona eh? Ungeweza kuzinunua tu ovyo ovyo. Kwa hiyo huku unaweza kupata analysis yake safi kabisa. Kwa mfano pia naweza nikafilter hapa nani token za Binance Smart Chain, umeona eh? Nikapiga namna hiyo, nikasave zifunguke za Binance Smart Chain, nika apply hapo, zitakuja kuona, je, nione naweza nikazitrade pia. Umeona huku kwenye Binance Smart Chain ndo kuna mitokeni mingi ovyo ovyo, miscam mingi sana, umeona. Kwa hiyo una uwezo wa kuangalia token nzuri ukaita, kwa sababu kwenye Binance Smart Chain ni rahisi mno mtu kulist token lake scam token, umeona eh? Scam token ni rahisi sana kuweza kuzilist huku. Kwa mfano labda tuangalie hii lab, umeona naweza nikaipiga namna hiyo, sawa. Nikishaipiga nakuja na copy address yake hapa natoka nakuja kwenye application hiyo ya FOMO na paste, utaona itafunguka hapo. Umeona inafunguka kama hivyo, umeona imeshafunguka. Kwa hiyo pia hapa chini wanakuonyesha, umeona eh? Wanakuonyesha matrader ambao wametrade hiyo token. Kwa hiyo kama una pesa ya kutosha unaweza ukanunua. Unaona inavyofanya hapo trending 1 hour, umeona eh? 4 hours. Kwa hiyo unaweza kuona matrader ambao wametrade ambao wapo kwenye profit au wapo kwenye loss. Ni wewe mwenyewe unaweza ukawa track hapa na kuweza kuwafuata, umeona. Kwa hivi ndo jinsi ya kuitumia hii app ya nini ya FOMO kuweza kutrade. Sasa ngoja nionyeshe jinsi ya kuweka pesa. Kuweka pesa ni rahisi tu, ukipiga hapa sehemu ya home utaona sehemu ya kuweka deposit, sawa. Utapiga hapo deposit namna hiyo. Ukipiga deposit itafunguka, watakuuliza je, unataka kuweka crypto au debit? Wewe utatumia crypto kwa sababu sisi huku debit hii ni kwa watu wanaotumia benki ambazo zina support crypto. Kwa hiyo sisi tunatumia crypto tu kwenye wallet au exchange. Kwa hiyo unapiga namna hiyo inafunguka. Wanakuuliza chagua network, unataka kuwekeza hiyo crypto unataka kuiweka, unataka kuweka kwenye network gani? Unataka kuweka kwenye network ya Solana, network ya Base, network ya BNB, network ya Monad au network ya Robinhood au network ya Hyperliquid au network ya Ethereum. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nachagua labda network ya BNB, sawa. Kwa hiyo nikichagua network ya BNB hapo wananiambia niweke nini? USDC, sawa. USDC na minimum deposit ni 0.5. Kwa hiyo unaweza ukaweka USDC za $1, USDC moja, USDC. USDC ni stable coin kama vile ilivyo USDT. Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo mimi hapa nataka labda niweke USDC 10. Kwa hiyo na copy hii address, nikisha copy hii address natoka naenda kwenye exchange ya Binance ambako huko ndo nitakuwa nazo, au kwenye wallet yoyote ambayo na USDC naweza nikaja nikatuma, sawa. Kwa hiyo nitakachofanya nakuja kwanza kwenye asset, naangalia je, ninazo USDC sina. Kwa hiyo napiga hapo na convert hizo USDT kupeleka kwenye USDC.
Kwa hiyo na convert hata za $5, au tuseme nataka niweke za $10, ni wewe mwenyewe uwezo wako, umeona eh? Kwa hiyo labda hapa nabadilisha BTC naweka USDC. USDC hiyo hapo nachagua, kama ipo utachagua kwenye list. Hapo utaweka kiasi unachotaka kuweka, labda $10, sawa. Kuweka $10, umeona wanakwambia utapata USDC 9 point ngapi, labda weka 11, umeona eh? 11 hapo utaona zitatokea 10. Kwa hiyo napiga namna hiyo, sawa eh? Kwa hiyo nawaelekeza jinsi ya kudeposit, umeona eh? Napiga namna hiyo, safi kabisa hapo. Kwa hiyo hii una uwezo wa kuitumia kutrade, safi kabisa, umeona eh? Kwa hiyo hapo tayari namna hiyo. Baada ya hapo napiga send, natoka hapa naenda kuchagua ile token yangu ya coin yangu ya USDC token hii napiga, nikishapiga napiga send, nakuja withdraw asset, halafu pale na paste ile address niliyo copy, nachagua network Binance Smart Chain, halafu kiasi naweka hapo $10, naweka 10. Umeona eh? Ukisend USDC kwenye network ya Binance hawakati fee yoyote, kwa hiyo zinaenda 10 kama zilivyo, umeona eh? Kwa hiyo napiga au naweka 10.98, 10.98 hivyo, yani zitaenda, umeona eh? Kwa hiyo hapo ngoma zinaenda namna hiyo, napiga na kuja kuweka nini authenticator, au kama unatumia passkey unaweza ukaweka, ni wewe mwenyewe tu, umeona eh? Kwa hiyo nakuja hapa kwenye naangalia kodi, wewe utaona kiza hapo kodi ya Binance ishaipata. Natoka hapa nakuja huku na paste. Kwa hiyo hapo nasubiria sasa, baada ya muda mfupi basi itakuwa imetoka hiyo na kuweza kwenda kule kwenye application ya FOMO. Nikija huku umeona eh? Nikija huku nitaweza kuona salio litaongezeka pale hapo kwenye balance hapo, utaona inasoma hapo. Umeona eh? Kwa hiyo hapa umeona USDC deposit pending hapo inasubiria iconfirm kwenye blockchain. Baada ya hapo utaona zinatokea. Umeona deposit now available. Kwa hiyo tayari hiyo pesa iko hapo kama unavyoona tayari USDC zishatokea hapo. Kwa hiyo hapo sasa kama unataka kutrade token yoyote ni wewe mwenyewe tu. Kwa mfano labda umeangalia token nzuri, umeona inapanda, umeona labda most held hizo hapo, unaweza ukaangalia watu ambazo most held, ukaangalia ipi ambayo watu wengi wameihold au wameishika, umeona eh? Labda unataka kununua hivi hapa gym, umeona eh? Unapiga namna hiyo, umeona eh? Hii hapa ni game store, unaona inapanda, unaona watu wameinunua, unataka kununua za dola ngapi, unapiga hapa neno buy, unapiga hapa buy. Au kama una token yako umepata kwenye chimbo, unaileta huku, unaitrade, utaona trader zake. Kwa hiyo unaweka hapo, labda nataka ninunue hizo za $5, umeona eh? Au $3, ni wewe mwenyewe tu unaweza ukaweka hapo $3, umeona eh? Una slide hii hapo, una slide hapa kwenda huku kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuibuy, umeona eh? Kwa ajili ya kuibuy. Kwa hiyo na slide hivi. Kwa hiyo hapo tayari inakuwa inanunua tayari, nishanunua gym hapo. Nikitoka hapo nitaweza kuja kuona, umeona eh? Token hiyo ya gym zipo. Nikija hapa kwenye nini hapo utaweza kuona zitatokea hapo, umeona eh? Hapo zinatokea hapo tokens position hapo, umeona eh? Nimenunua hiyo hapo gym store, unaiona imetokea hapo za $2, inaonyesha imeshuka kidogo hapo, umeona. Ikipanda basi na mimi nakuwa nipo kwenye profit, umeona eh? Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kutrade hapo, umeona eh? Nikipiga hivi unaweza ikafunguka, umeona eh? Nikaona na wakanionyesha point nilikonunulia ni hapo. Umeona pia inaweza ikanionyesha ile snapshot ya kushare kama nipo kwenye profit, ukaona hapo nimenunua za $3 kwenye market cap hiyo hapo, bado sijaiuza. Kwa hiyo market cap inavyozidi kupanda, basi itanionyesha current market cap. Umeona? Kwa hivi ndio jinsi tunavyo trade hapo. Ukitaka kuuza pia unabofya hapa sell, unauza. Umeona? Ukibofya hapo sell una uwezo wa kuuza zote au ukauza kidogo. Umeona? Ni wewe mwenyewe tu. Umeona? Faster tu.
Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutrade kwenye hii nini hiyo token ya FOMO, umeona eh? Kwa hiyo umepata coin yako kwenye chimbo unataka kutrade, basi unazileta huku unazitrade. Kwa mfano una uwezo wa kununua kwa mfano hii hapa Solcat, nadhani nilihold hapo, ukipiga hapo utaweza kuona ninayo hiyo, nimeihold, umeona eh? Ni hapa sasa hivi imeshuka. Umeona nilinunua za $2 hizo, $2 sasa hivi imeshuka, inacheza hapo, imeshuka kwa asilimia 14. Kwa hiyo ikipanda nikiwa kwenye faida nitaweza kuona hapo. Umeona nikipiga hapo watanionyesha details zangu. Umeona nilinunulia hapa, sasa hivi inashuka hiyo. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hivi inashuka, ikipanda tena kwenye faida zaidi, na pia nikitaka kushare napiga namna hiyo, inaweza kunionyesha hapo. Umeona position yangu nilinunua za $2 kwenye market cap hiyo hapo. Kwa hivi ndio jinsi ya kutrade kwenye hiyo application ya FOMO. Huku unaweza ukatrade token yoyote ile ambayo wewe mwenyewe unaitaka. Umeona eh? Kwa hiyo nimeamua kuwaletea hii app kwa wale wanaopenda kutrade meme coins. Kwa hiyo ni kazi kwenu sasa wadau kuichangamkia hii app. Ukitaka kupata zile token nzuri labda trending, unapiga hapo, unaweza kuona trending zinazo trend, umeona eh? Namna hiyo. Kwa mfano hii hapa Limao Form, hii hapa umeona walisema potential scam, kwa hiyo unaweza ukaachana nayo. Umeona eh? Ukatafuta tena nyingine, kwa mfano hii hapo Jack Cat, ukapiga namna hiyo ukaiona nayo sauti yake inaonyesha hiyo imeshuka, unaona watu walio hold hiyo token, umeona eh? Sasa hivi ipo kwenye volume hiyo hapo. Kwa hiyo ukitaka kuinunua hiyo unainunua leather jacket. Kwa mfano kama mimi hapa napiga buy, umeona eh? Nachukua labda za $3, umeona eh? Au 5, napiga namna hiyo, au napiga 3 naweka $3 hivyo, alafu na slide namna hiyo, umeona eh? Unapiga una hold. Kwa hiyo tayari imeshanunuliwa hiyo, umeona eh? Kwa hivyo ndio jinsi tunavyoweza kutrade hapo na kuweza kununua, umeona eh? Nimenunua chache, umeona. Kwa hiyo unanunua una hold, kama ukiona ni nzuri unainunua unaihold, kama ina miziro miziro mingi, siku ikipanda basi unakuwa upo kwenye profit kubwa tu, umeona eh? Kwa hiyo nadhani hapo wadau nimeeleweka jinsi ya kuweza kudeposit, na ukitaka kupata referral link yako unapiga hapo, umeona, utakwenda sehemu ile pale iliyoandikwa hapo, lakini lazima uconnect na akaunti yako ya Twitter, utaweka hapo bio yako, umeona eh? Hivyo namna hiyo. Baada ya hapo utapiga hapo kwenye alama ya kiboksi, umeona eh? Pia vile vile huku ukishare hii kwa timu yako community, unaweza ukapata commission trading fee wanapokuwa wana trade, unapata nini? 20% of your friend fee wanapokuwa wana buy na kusell, unaweza ukavuna trading fee hapo. Nadhani hapo nimeeleweka jinsi ya kuitumia hii application ya FOMO kuweza kutrade meme coins. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema. Kama utakuwa umependa hili somo, basi usisahau kulike, comment na kushare hii video kwa wengine ili waweze kupata mafundisho haya.